Alhamdulillah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid wa narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka bil kuffari mulhaq. Wa usalli wa usallimu ala rasulina al-karim habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Wa na'udhu billahi minal bid'i wad dalalati wan niran. Allahumma amin. Ahibba wa ahbaba rasulillah, awalan usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad amarana Allah subhanahu wa ta'ala wa hathana fi ayatihi kathira wa mutaaddida wa mutanawwi'a. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala aidan: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile napenda kuihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi yako pia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuhimiza na kutuamrisha katika aya zake nyingi juu ya kumcha yeye, kumwogopa yeye, ili tuweze kufikia malengo ya kuumbwa kwetu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku yetu ya leo tutazungumzia kunako hukumu zakati alhububi wa thimar, hukumu ya zaka ya nafaka na matunda, ndio ambayo tumekusudia biidhnillahi tabaraka wa taala kwa siku yetu ya leo, kwa sababu mlango wa zaka ni mlango mpana, lakini tumekusudia kuzungumzia kipengele hichi, na kuna sababu kubwa mbili. Kwanza, kuzungumzia zaka kwa kipindi hichi ni wakati muafaka, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kutoa zaka ni kuzungukwa na mwaka, na mwaka wa Kiislamu umeisha. Leo tuko katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza mwaka 1446, manake tumeshamaliza mwaka 1445. Kwa hiyo yapasa Waislamu kukumbushwa juu ya utoaji wa zakatul mali. Lakini sababu ya pili ya kuchagua maudhui hii ni kwamba hichi ni kipindi ambacho baadhi ya watu ambao ni wakulima au wanaolima kwa hivi sasa ndio wakati wao wanavuna, na kama wanavuna kwenye mazao yanayolimwa shambani, utoaji wa zaka yake inatolewa zaka pale mtu anapokuwa amevuna, akatoa magamba yameshakauka, kama ni mahindi, kama ni mtama umeshapigwa pigwa. Kwa hiyo umepima ni kiasi gani, ndipo wakati ambao unatakiwa kutoa zaka. Hata kama ukalima mara mbili kwa mwaka, kila unapovuna unatakiwa utoe zaka. Hata kama ukilima mara tatu kwa mwaka, kila unapovuna unatakiwa kutoa zaka.
Lakini zaka ya vitu vingine vya fedha, dhahabu na nini, ile inatolewa kwa mwaka mara moja, iwe ni zaka ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, ya ngamia, hiyo inatolewa kwa mwaka mara moja. Ndugu yangu Muislamu, tajibu zakatu fil hububi wa thimari biijma'i ulamai, kwamba ni wajibu zaka katika nafaka na katika matunda kwa ijmai ya ulama, kama alivyosema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Mughni juzuu ya pili ukurasa 294, kwamba utoaji wa zaka ni jambo ambalo ni la lazima. Kwa hivyo Muislamu anapaswa kutoa zaka, Muislamu anawajibika kutoa zaka. Na zaka hii kama ambavyo tumesema kwamba ikiwa ni zaka ya mazao, ni lazima zaka hii iwe imefikia kiwango maalum ambacho kinaitwa an-nisabu. Lakini baada ya kukidhi vigezo ambavyo vinatakiwa katika utoaji wa mali hiyo, utoaji wa matunda, utoaji wa nafaka katika zaka. Vile vile Ibn al-Mundhir anasema ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana watu wa elimu kwamba anna sadaqata wajibatun, kwamba zaka ni wajibu fil hintwa wa sha'ir wa tamri wa zabib, kwamba zaka ni wajibu katika hintwa na katika shair vile vile na katika tende na zabibu, kwamba mambo haya ni wajibu. Na tende na zabibu mara nyingi yanatajwa matunda haya kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wajibu wa mazao yanatakiwa kutolewa zaka ni yale yote ambayo yanalimwa shambani na yananyeshewa na mvua, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo ni sahihi, fi ma saqati samau wal uyun au kana athariyan al-ushur wa fi ma suqiya binadh nisfu al-ushur. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yalionyeshewa na mvua au kupitia mito, chemchem, yani yale ambayo binadamu hajafanya jitihada ya kuyaleta maji, kwamba inatakiwa utoe katika 1 ya 10, yani 10% ya jumla ya mazao yako yote. Na yale ambayo yamenyeshelezewa, umetumia ngamia kuleta maji, umetumia vifaa zana fulani kuyaleta maji, basi hayo inatakiwa unatoa nusu ya ushur, manake 5%. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fi ma saqati sama, vile ambavyo vimenyeshelezewa na mvua, wal uyun, na mito, kwa maana ya kwamba yale yote ambayo yanalimwa, ambayo yako shambani, yanatakiwa yatolewe zaka. Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema kwamba tajibu zakatu fil hububi wa thimari bishartin, kwamba ni wajibu kutoa zaka katika matunda na katika nafaka kwa sharti moja tu, antakuna makilatan wa mudakharatan, antakuna makilatan mudakhara, iwe ni vitu ambavyo vinapimika na vinaweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu bila kuharibika. Manake kama ni nyanya, nyanya huwezi ukaiweka kwa muda bila kuoza. Kama ni maembe huwezi kuyaweka kwa muda mrefu bila kuoza. Lakini zabibu, tende na vinavyofanana na hivyo, kwamba ambavyo vinaweza vikakaa kwa muda mrefu, Iwe ni maharage, vinaweza kukaa kwa muda mrefu, iwe ni dengu. Kwa hiyo haya ambayo yanaweza kuhifadhika, haya ambayo yanaweza kutunzwa na yanaweza kupimika kwenye pishi, basi haya ndio ambayo yanatakiwa kutoa zaka. Fa in lam takun kadhalika fala zakata fiha, akasema kama haitokuwa hivyo basi hakuna zaka ndani yake, hakuna mtu kutoa zaka ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, katika utoaji wa zaka ya matunda, utoaji wa zaka wa nafaka, utoaji wa zaka wa aina hii ambayo tunaizungumzia, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ni wajibu. Yoyote atakayepinga wajibu huu wa kutoa zaka, hata kama akatoa zaka lakini akaitakidi kwamba mimi sioni kama ni wajibu, maulama wanakubaliana huyu ni kafiri. Na mtu ambaye ataacha kutoa zaka kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya ubakhili wa mali yake, huyu atakuwa amefanya madhambi makubwa katika madhambi makubwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi madhambi ya ushirikina, anasamehe madhambi mengine ambayo siyo ya ushirikina. Kwa maana mtu huyu atakuwa tahta mashiati Llahi Ta'ala, atakuwa chini ya matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu, na akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, atamuingiza kwenye pepo yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, utoaji wa zaka ni jambo la lazima. Hebu tusikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwa mtu ambaye hatotoa zaka, mtu ambaye ataacha kutoa. Kwa hiyo aya hizi mbili za surati Tauba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba watu watapigwa pasi na moto, pasi ya moto. Hawa si wale ambao ni makafiri, hawa ni wale ambao ni Waislamu lakini wamekataa kutoa zaka na watapigwa pasi kwa wakati watu bado wanahukumiwa, na ambayo siku hiyo ya Kiyama siku moja ni miaka 50,000 ya duniani. Wao wanaendelea kupigwa pasi kwa sababu ya kutokutoa zaka, kwa sababu hawakutekeleza utoaji wa zaka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wa usalli wa usallimu ala rasulina alkarim wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahiba, tukiendelea na utoaji wa zaka ambayo anatakiwa mtu kutoa kwenye nafaka, kwenye matunda, baada ya kuwa yamekaushwa, yamekauka, yakapigwa pigwa, yakatolewa maganda, ndipo mtu anatakiwa atoe zaka. Na ndugu yangu Muislamu, utoaji wa zaka ni kiwango maalum, na baada ya kufikia nisab, ukifikisha nisab ndipo ambapo utakapotakiwa kutoa zaka. Kama haukufikisha nisab, hauwajibiki kutoa zaka. Kwa wale ambao wanawatisha watu kwa kuambia kila kumi toa moja, hii ni lugha ya kula mali za watu kwa batili. Yaani wewe ukiwa na mbuzi 10 utoe kamoja, ukiwa na mahindi sado 10 utoe moja, ukiwa na mtama sado 10 toa moja. Na hata wengine kuwazuia watu wasile mahindi shambani mpaka waje watoe zaka. Mtu anakula mahindi yake kwa kadiri ya haja, wala ile haihesabiwi katika zaka.
Kitakachohesabika katika zaka ni kile ambacho atakachokivuna wakati wa kuvuna, ndicho ambacho natakiwa kutoa zaka kwa kauli ambayo ni yenye nguvu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema niswabu ya utoaji wa zaka, anasema laisa fi ma duna khamsati ausuqi sadaqa, hakuna chini ya swaa 5 kutoa sadaka, yani kutoa zaka. Mazao ambayo hayajafikia kiwango hicho, haya hayatolewi zaka. Hawezi kuambiwa mtu huyu walladhina yakinizuna dhahaba walfidda, kwamba ni watu ambao wamelimbikiza mali ziko nyingi alafu hawatoi zaka. Mtu ana sado 2 au ana sado 10, ana lita 10 au ana gunia 3, hawezi kuambiwa huyu kalimbikiza. Ndugu yangu Muislamu, kwa sababu muda hautoshi, ilikuwa tuzungumzie pia na watu gani ambao wanatakiwa kupewa zaka, lakini utarejea surati Tauba aya ya 60, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha, kwamba zaka inatolewa kwa watu mafukara na watu ambao ni maskini na wale wenye kuikusanya. Na wanachuoni wanasema si lazima zaka itolewe kwa makundi yote 8. Zaka inaweza ikatolewa kupewa kundi moja, na wala zaka haitakiwi kutumika kwa ajili ya kujengea msikiti, kama baadhi ya watu wanapokusanya zaka wanasema tujenge msikiti, tujenge madrasa. La, zaka wanatakiwa wapewe watu maskini, watu mafukara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kilicho chini ya ausuki 5 hapa hakuna zaka. Wanachuoni wanatofautiana katika kipimo cha swaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nachukua mfano kwetu sisi, kwa sababu huwa tunatoa pishi moja katika zakatul fitri kwamba ni kilo 2.5. Kwa hiyo ikiwa ni kilo 2.5 ambayo ndio tunatoa ndio pishi moja, na kila wasqi moja ina swaa 60. Kwa hiyo 60 unazidisha mara au suki 5, unazidisha mara 5 unapata 300. Yaani unapata swaa pishi 300 kwa kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swaa moja unapima arbaatu amdad, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo unapopeleka kwenye mizani ndipo wanachuoni wanapotofautiana. Wengine wanasema ni kilo 2, wengine wanasema ni kilo 2.5, wengine wanasema kilo 2 kasoro robo, wengine wanasema ni kilo 3. Kwa hiyo kila watu wataangalia kile ambacho wamepitisha katika jamii yao kwamba kipimo ndio hichi, basi ndipo pia utakitumia katika kuzidisha kupata kiwango cha utoaji wa zakatul mali. Kwa hiyo ikiwa kwetu sisi tunatoa ni kilo 2.5 ya zakatul fitri ambayo ndio swaa moja na ndio kipimo hicho, basi tunazidisha 300 mara 2.5 itakuja ni kilo 750. Na kilo 750 ni sawa na gunia 7.5, ikiwa kila gunia moja lina kilo 100. Kwa hiyo ni sawa na gunia 7.5. Na kila kumi hapo sasa unatakiwa kila kumi unatoa moja. Kwa hiyo katika kilo 100 kuna makumi 10. Kama kuna makumi 10, basi unatakiwa utoe kumi moja katika kila mia, utoe kumi moja katika kila makumi 10. Kwa hiyo kwenye magunia ambazo ziko 7, ambao ni gunia ambao ni kilo 700, kwa hiyo hapo tutapata kilo za zaka ni 70. 50 katika kila kumi moja, sababu hapo kuna makumi matano. Kwa hiyo kumi moja natoa kamoja. Kwa hiyo makumi matano tutapata ni 5, tunajumlisha na 70 tunapata ni kilo 75. Kwa hiyo mtu aliyefikisha kiwango cha gunia 7.5 ndio kiwango cha kuhesabiwa kutoa zaka. Manake chini ya hapo mtu huyu hahesabiki anawajibika kutoa zaka, na sio katika watu ambao wanaambiwa walladhina yakinizuna dhahaba walfidda, kwamba ndio ambao wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kulimbikiza mali. Hiyo haitwi ni kulimbikiza. Ikiwa hujafikisha kiwango cha swaa 60, kiwango cha ausuki 5, Kiwango cha hizo kilo 750. Kwa hiyo ukifikisha kilo 750 zikiwa ni 1000, kilo 1000 ambayo ni sawasawa na gunia 10, unatakiwa utoe gunia moja. Ukiwa na gunia 20 unatoa gunia 2. Una gunia 30 unatoa gunia 3. Una gunia 40 unatoa gunia 4. Una gunia 50 unatoa gunia 5. Hivyo mpaka gunia 10 utatoa gunia 10. Yaani haya ndio yale ambayo tunasema ni katika zaka au katika viwango vya zaka ambayo Muislamu anatakiwa atoe. Katika kila 10 anatakiwa kutoa moja. Kwa hivyo wewe hesabu kila unapokuwa na gunia 10 basi unatakiwa utoe gunia moja. Ukifikisha gunia 1000 maana yake unatakiwa utoe gunia 10. Kwa hiyo hii ni zaka kulingana na mazao ambayo unatoa, na chini ya hapo hakutokuwa na zaka ambayo unapaswa kuitoa. Ndugu yangu Muislamu, baadhi ya watu huambia watu kwamba wewe umevuna mahindi, una gunia moja, unatakiwa hesabu kila 10 utoe moja. Bila shaka utagundua huu ni utapeli, na hii ni kula mali kwa dhulma, hii ni kula mali za watu kwa batil. Yaani kumwambia kwa uvivu, kwa ubakhili, kwa sababu miongoni mwa malengo ya utoaji wa zaka ni tazkiyatu nafsi, tathiru nafsi almuzaki, ni kuitoharisha nafsi ya mwenye kutoa zaka. Na malengo ya zaka ni taatullahi wa rasulihi, ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutii amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mmesadikisha, mmekubali sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna kathiran min al-ahbari waruhbani, hakika ya wengi katika wasomi wa Kiyahudi na ubadu naswara, na wale wenye kufanya ibada au maulamaa katika manaswara, la yaakuluna amwala nasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa batil. Na ninyi msijifananishe na watu hawa ambao wanakula mali za watu kwa batil, wanakula mali za waumini wao kwa batil, biismi zaka, kwa jina la kwamba njooni leteni zaka. Mtu anaambiwa ukiwa na 10 toa moja, maanake ukiwa na lita 10 toa moja, ukiwa na 1000 toa moja, ukiwa na 10,000 toa moja. Je, imefikia kiwango cha kutolewa zaka? Msiwe kama watu hawa, la yakuluna amwala nnas bilbatil, ambao wanakula mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, ima wanakula kwa njia ya rushwa au vinginevyo. Watu ambao ni maskini ndio wanaamrishwa watoe sadaka, ndio wanaamrishwa watoe zaka, kuwapa watu ambao wana uwezo na wala si maskini na wala si mafukara, kwa kuambia toeni zaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa mkadima huu na utangulizi huu, na akasema wanazuia watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wasiitambue haki. Kisha akasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, ambayo masahaba walipata tabu sana kulimbikiza fedha na dhahabu, na maana tunapata madhambi. Wakaambiwa hapana, yule aliyolimbikiza manake ni yule ambaye hajatoa zaka. Ukishatoa zaka, mali yako hata kama ikawa ni nyingi kiasi gani, hata kama inafika mbinguni, lakini umetoa zaka, hauna lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutoa zaka kwenye dhahabu na fedha imetajwa kuwa ni sampo, lakini yoyote atakayelimbikiza mahindi yake, mtama wake, dengu, maharage, vile ambavyo inatakiwa kutolewa zaka, akawa amelimbikiza, hakutoa zaka. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatoi katika kutekeleza wajibu unaotakiwa katika mali hizo walizokuwa nazo, hawatoi zaka. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, anasema siku ambayo mali zao zitachukuliwa, itachukuliwa sehemu ya mali alafu inaenda kuchemshwa kwenye moto wa Jahannam. Kwamba mali yako itachukuliwa kisasi kiasi fulani, inawekwa katika moto wa Jahannam, inapashwa, inapata moto mkali. Fatukwa biha, basi watapigwa pasi, yani itatengenezwa mali yako iwe kama pasi. Fatukwa biha jibauhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, watapigwa pasi kwenye nyuso zao kwa sababu ya jeuri waliokuwa hawataki kuwaangalia watu maskini, watu mafukara, wanawadharau kwa kuona wenyewe hawafanyi kazi, hawahangaiki. Kwa nini wenyewe wahangaike watoe zaka kuwapa wao? Wajunubuhum, na mbavu zao ambazo ndio walikuwa wanatuna kwa kuweka mapesa wanatembea nayo, hawataki kutoa zaka, watapigwa pasi ya moto kwenye mbavu zao. Wadhuhuruhum, na kwenye migongo yao, kwa sababu ya kuwapa migongo watu maskini, watu mafukara ambao walikuwa wanastahiki kupewa zaka, hawakutaka kuwapa zaka, wanawapa mgongo. Hadha ma kanaztum li anfusikum, huku wanaambiwa haya ndiyo ambayo mlijiwekea, mliyarundika kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni katika vile ambavyo mlikuwa mnalimbikiza, vile ambavyo mlikuwa mnajifaharisha navyo, mmeviweka store, vimejaa, umevuna magunia 50, 100, lakini hauko tayari kutoa zaka. Na wala mtu asifikirie kutoa ushuru wa serikali TRA akafikiri kwamba ametoa zaka. Hiyo sio zaka. Yaani sadaka haikulazimu kutoa zaka. Chochote ambacho nakimiliki unaweza kutoa zaka, yaani unaweza kutoa sadaka kwamba bwana, mimi nimevuna
Nimepata gunia tatu, nimepata gunia tano,
5, wacha nitoe sadaka kiasi.
fulani. Hii sheria haikukatazi, unaruhusiwa.
Kataruhusiwa kutoa sadaka. Kwa hiyo ikiwa umenyesheleza
Kwa hiyo ikiwa kwa kutumia nguvu zako, kwa kutumia mashine, kwa kutumia wanyama kuchota maji, kupeleka shambani, hiyo ni nisfu al-ushr, ni nusu ya kumi.
mashine.
Kwa mfano kama una gunia 10 ambazo ungetakiwa kutoa kilo 100, kilo 100, yani una gunia 10 ambayo ni kilo 1000, unatakiwa utoe kilo 100, basi utatoa nusu yake. Hapo utatoa nusu yake. Kwa hiyo kama ungetakiwa kutoa kilo 100 katika yale ambayo yamenyeshelezewa na mvua, basi utatoa 50 kwa yale ambayo umetumia nguvu, umetumia mashine kupeleka shambani maji ukanyesheleza, utatoa nusu yake. Hapo utakuwa umetekeleza wajibu unaotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa umeepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama umerundika mali yako ni nyingi kiasi gani, lakini toa zaka. Na zaka hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema alipokuwa amemtuma Muadh kwenda Yemen, kwamba akitoa zaka inapelekwa wapi? Akasema turaddu ala fuqaraihim, hiyo mali inayochukuliwa kwa matajiri, tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, inachukuliwa kwa matajiri wao Waislamu, alafu wanapewa watu mafukara, watu maskini. Kwa hiyo zaka inakusafisha na uchoyo, zaka inakusafisha na roho mbaya, zaka inakusafisha na watu wasikutazame vibaya. Wale ambao hawapati zaka na wanakuona una pesa, hauwapi chochote, wanaweza wakakutengenezea, wakakutafutia hata watu wa kukuvamia, wa kukushambulia, kwa sababu hawaoni thamani yako, hawaoni utajiri wako kama wananufaika.
Ta'ala. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.